Uhali gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tupeane bwana mawili matatu ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yetu si tuisha kwambia ni kukusanua kitu kikiwa bado cha motomoto kabisa, yaani kabla kijapoa inakuwa tayari mwana Together au mwanafamilia wa Together ameshakipata. Lakini vile vile kwa wewe ambaye ni mgeni katika channel yetu pendwa Together, basi hebu fanya kusubscribe kwa kubonyeza neno subscribe ambalo limeandikwa kwa maandishi mekundu hapo chini. Kisha bonyeza alama kengele punde tutakapobonyeza neno subscribe, basi bonyeza na yenyewe, utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. B Dozen huyu ni mtangazaji kutoka kituo cha redio kikubwa hapa East Africa kinachopatikana hapa nchini Tanzania, Clouds FM au Clouds TV au Clouds Media Group kama ambavyo wenyewe waga wanajiita.
Yeah.
B Dozen siku za hivi karibuni aliweza kujitangaza mwenyewe baada ya Diamond kupiga show yake na akaonekana kuwa ile show ambayo Diamond alifanya vizuri ya MTV Base, alipongezwa na watu wengi, mataifa mbalimbali, au sio?
Sana. Alipongezwa na watu wengi sana, mataifa tofauti tofauti wali appreciate ya performance yake ya siku ile.
Kweli kabisa.
Yeah, okay.
Sasa hiyo show ikaonekana kwamba imekuwa namba moja kuliko show zingine zote, wasanii takriban 40 ambao walifanya show. Vile vile hapa nchini Tanzania tuliwakilishwa pia na Nandy. Nandy pamoja na Diamond ndo aliofanya, lakini Nandy yeye alivuruga kwa kuonekana kwamba yeye ndo aliyefanya show mbovu kuliko wasanii wote na Diamond ndo amefanya show nzuri kuliko wasanii wote. Kwa hiyo namba moja ikatoka Tanzania, namba mwisho ikatoka Tanzania. Sasa Clouds bwana wakaizungumzia hiyo show na kusema kwamba show ya jana bwana ilifanyika MTV na walikuwa watu wako nyumbani wanarekodi nini video, alafu wanaposti kule, watu wanatazama, wametulia nyumbani kupeana matumaini katika ile janga la corona, au sio?
Sure.
Wakasema kwamba Clouds pale walikuwepo watu wawili na mmoja wao ni Nandy. Huyu alikuwa ni mwanamke aliyesema hivyo, au sio?
Yeah. Yeah.
Kwamba ambaye Mabebi, au sio?
Mambebi huyo. Yeah.
Mabebi alisema kwamba kwenye ile show hapa nchini Tanzania tuliwakilishwa na watu wawili ambapo mmojawapo ni Nandy. Sasa hawakumtaja Diamond. Watu wengi tuliona ni kawaida kwa sababu pale Clouds ukitaja tu jina la Diamond kosa kubwa.
Ni kosa sana ambayo inaweza kusababisha wewe ya bora utukane mtu unaweza kusamehewa, lakini kumtaja Diamond pale bana Clouds ni mgogoro.
Kosa kubwa, ni bora mtukane mtu. Ukimtaja Diamond ni mgogoro mkubwa.
Yaani issue yote hata wimbo yani beat lolote la Diamond hata ikipigwa pale hata kidogo tu utaulizwa kwa nini umepiga ile beat leo. Umeona manake pale hataki kusikia kitu chochote kuhusu Diamond.
Ya kuhusu Diamond. Sasa Mabibi alisema kwamba hapa nchini Tanzania tuliwakilishwa na watu wawili ambapo mmoja wapo ni Nandy, hawakumtaja Diamond.
Yeah.
B Dozen akajitokeza na kusema kwamba jamani, hapana bwana, mimi hata kama unifukuze kazi, ila la ukweli lazima niongee, ni kwamba Almasi kaua. Hakutaja Diamond.
Yeah.
Alisema Almasi kaua. Diamond kwa Kiswahili ni Almasi.
Yeah.
So alisema kwamba jamani, kwenye ile show jamani, mimi hata mnifukuze kazi, lakini ukweli lazima niseme Almasi kaua.
Almasi kaua. Kweli.
Baada ya kusema hivyo, boss akawa amesikia taarifa, walizisikia, ilienea kwenye mitandao
Walisikia na ilienea sana kwa sababu kila mtu alikuwa anaongea B Dozen bana amemtaja Diamond kwamba kaua kwenye show.
Diamond na akasema hata kama ni kufukuzwa kazi, wacha afukuzwe.
Ya hata kama kufukuzwa, acha nifukuzwe, hata kama nisimamisha kazi nisimamisheni bana. Kwa mimi namtaja jamaa aliua, na of course lazima ukweli uongelewe. Jamaa alipiga show na jamaa kweli akawa ameongea bana itakavyokuwa bana mimi ya kwa maana yake akawa amevunja mwiko wa Clouds na akasema kwamba Almasi aliua show, hata mnifukuze kazi.
Na iwe hata mnifukuze kazi.
Zo aliongea vile, lakini hakuna mtu aliyemsupport.
Hakuna mtu aliyemsupport, wote walikaa kimya, wote walikaa kimya, walishangaa.
Yaani watu walikaa kimya kwanza, walishangaa ilikuwa ni jamaa amepata ujasiri wa kuongea. Unaona, wakakaa kimya. Sasa exclusive inakuja kutokea sasa leo, what's happening? Yani baada ya kujamaa kuwa ameongea sasa, maana hatukujua kilichokuwa kinaendelea chini ya carpet.
Hatukujua nini ambacho kiliendelea, lakini kumbe mchakato pale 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 ulianza kufanyika.
Toka siku ile ulianza kufanyika. Exclusive sasa inakuja kutokea sasa kwa siku ya leo. Kilicho happen Clouds pale ni kwamba B Dozen B12 anajiita B12 hayupo tena Clouds.
B Dozen imekula kwake, imekula kwake.
Hayupo Clouds tena.
Hayupo Clouds, na taarifa ambazo zimetufikia hivi sasa hivi, sio yani sasa hivi muda huu tunaoongea ni kwamba
Yaani hivi muda huu tunavyoongea ni exclusive, manake kwa sasa B Dozen hayupo na Majizo ameshamtangaza kuwa mtangazaji wa EFM kuanzia sasa hivi, muda huu hayupo Clouds tena, na tutaanza kumpata Wale wapenzi wa Bidaza ni B12, kama ulikuwa mnamuelewa sana, asili hatakuwa tena Clouds, atakuwa EFM kwa Majizo.
B Dozen yuko EFM, amemchukua EFM kuanzia sasa hivi tunavyoongea. EFM.
Kwa hiyo bana, watu wahamie kule sasa.
Aisee, nimeamini bwana Clouds wako serious.
Ni hatari, wapo serious na issue bana aisee. Bana wako serious. Mimi nimekuja kuamini bana pale.
Jamaa amechapa mwindo.
Sasa lakini siku ile kwa kusaga siku ile alikuwa anamtesi Diamond amsikie anasemaje.
Yani yes bosi.
Yeye ni bosi akitaka nafanya.
Yeye akitaka anafanya.
Ila nyinyi wafanya kazi sasa. Yeah, of course. Sure. Unajua hata issue ya jana ya Diamond kutajwa na Billboard, manake ilikuwa inatakiwa Clouds wangeongelea, maana wale ile issue wanafuatia sana mambo ya muziki, entertainment wanafuatilia sana.
Si. Ilikuwa vikubwa.
Kwa ile issue lazima wangeongelea kwamba sasa Nasibu kafanya hiki na hiki na hiki nini, katajwa na Billboard kama msanii wa kuigwa, lakini hawakutaka kuongelea, hawakuongelea hata kidogo.
Hawakuongelea kabisa.
Na kwa sababu nahisi walikuwa wameshapata mchakato hapo mwenzenu Suni anapepea. Umeona? Kwa hiyo wakawa wamefanyaje, wakapata hofu, wakaogopa. Kwa hiyo sasa nimekuja kutokea leo asubuhi Majizo ndo amemtangaza kama official presenter ambaye atakuwa EFM sasa hivi. Kwa hiyo bana, hii issue iko serious sana.
Mi bwana imenisikitisha sana, na labda kuna vitu vingine, lakini kama ni issue ya Diamond, lakini sasa hamna vitu vingine kwa sababu kosa ambalo huyu jamaa kalifanya hapa juzi juzi ni hilo la kumtaja hata mnifukuze kazi bwana, lakini Almasi kaua.
Yeah, itakuwa ni hilo. Ya la kusema kwamba hata mnifukuze kazi. Ya, Almasi kaua. Na ile
Alafu kisha sema hivyo kwamba hata mnifukuze kazi, wakati unajua ni mwiko kusema hivyo, kumtaja Diamond.
mwiko kusema ya kweli. Bora hata ange, unajua bana,
Bora tu angesema jamani, hii Almasi kaua, akanyamaza.
ila bana kwenye show ile, show ya jana Almasi aliua, lakini alisema bana nahisi ushazuiliwa, endapo utaongea kuhusu Diamond utakuwa matatani na kazi yako utakuwa umeweka rehani.
Hata mnifukuze kazi.
Kwa hiyo tuheshimiane. Sasa hiyo ni kauli ya bosi.
Hiyo ni kauli ya bosi hiyo.
Unajua mabosi itakuwa kidogo wewe wazito. Nasema hivi, atakayemtaja Diamond kwenye hii media ataondoka mara moja bila kujali mshahara wake na hatalipwa. Unaona vitu kama vile. Kwa hiyo bana Diamond bana atakuwa amemponza jamaa.
Atakuwa amemponza.
Atakuwa show ya Diamond imetembea na watu wengi bana.
Kwa sababu
Kwa hiyo sasa kama Bideza ameondoka, itafikia hatua sana mwingine sasa Diamond atafanya tukio lolote. Atatamani aongee tu, atasema ila Diamond bana ni hatari bana. Amefanya ngoma na Chris Brown, anapigwa pale pale bani na kutembea, utajikuta ila Diamond bado anatafuta watangazaji. Kwa hiyo hata kama wasiwe na hofu.
Hata kama yule asingeenda EFM, angechukuliwa Wasafi.
Huenda angechukuliwa kwa sababu unajua Diamond, endapo Diamond akijua kwamba amefukuzwa kwa sababu yangu, Diamond anamchukua.
Abidaze ni mtu mkubwa, ni brand ile.
Yule ana jina kubwa sana. Unajua afu unajua bana, kama umesoma huwezi kutishiwa na mtu. Unajua?
Kweli, kweli.
Yaani unajua unataka kujiamini kwanza bana, mimi na taaluma na kipaji, issue watu wananijua sasa hivi, unaona vitu kama vile.
Alafu na kipaji, watu wameshanijua. Kweli, kweli.
Ni sawa kama Millard Ayo, Millard Ayo ni mtu mkubwa, lakini tu waga anajiogopa naye kwa sababu unajua zamani ni mshikaji wake na Diamond sana Millard Ayo, lakini ashaga ogopa hata kumfanyia interview Diamond. Umeona? Lakini zamani yani kwa sababu ya hilo hilo anaweza katumia yupo Clouds, unajua
Kwa sababu gani? Yuko Clouds. Hamna sasa pale hivi pale kwani kajiliwa?
kajiliwa.
Pale.
Unajua mara ya kwanza alijitolea alipotoka, alikuwa diwani, akawa ametoka pale akaitwa, akaanza kufanya kazi pale. Alikuwa analipwa hela ndogo sana, baadaye akaajiriwa kwa official mpaka sasa hivi.
Lakini Millard Ayo aga ni mtu wa wote.
Lakini Millard Ayo sasa yeye ana brand yake, unajua alishatengeneza brand yake na yeye anaweza kujiachia, lakini kwa sababu wale ndio wamemsupport kufika pale, ndio maana anaweza kaonyesha kiburi cha kwamba mimi nawavimbia hawa bana, mimi naanza kumhoji Diamond.
Anaweza akajiachia nini fresh yani.
Umeona? Japokuwa ana studio yake na TV yake mwenyewe, lakini bado anaogopa hata kufanya interview Diamond kwa sababu
Hamna, anaweza. Mbona akina Zari wale anawafanyaga?
Sasa Zari ni tofauti na Mondi kwa sababu alimfanyia Zari kwa sababu alikuwa ameshaachana na Diamond, na Zari kulikuwa yaani ukaribu na Diamond ulikuwa haupo tena. Lakini kwa sababu alivyorudiana hivi karibu karibu, aweza kaenda kumwambia mbona unaona mpicha picha sana sisi na Diamond mnaongea, hawezi kwa sababu anajua washaanza kuongea na hizo hapo anaweza kazipata bosi, nikawa ni mgogoro.
I say Bidazen bwana kaondoka.
Kaondoka bana ise. Bro bana, popote kambi.
Popote kambi.
Popote kambi ise. Majizo naye yupo pale.
Nani babalao alitoka pale, alitoka Wasafi.
Yupo. Akaenda EFM.
Anajiita babako.
Ya babako. Kwa maana yake Jonijo bana yuko pale.
Mtaa unaniita.
Mtaa umetulea.
Mtaa umenilea.
Unajua bana Jonijo yuko pale. Unajua EFM inakuja kuwa hatari.
Inakuja kwa hatari.
Inakuwa yani sasa hivi itakuwa ushindani mkubwa sana.
Itakuwa yani na EFM inakuja vizuri.
Itakuwa ni Clouds, EFM sana. EFM, Clouds na Wasafi.
Wasafi.
Hizi ndo zinaziona mbali sana kwa sasa hivi.
Yeah.
Competition itakuwa ni kubwa sana maana ni timu sasa wanataka, yani hizi media zinataka kuwa na timu na zenyewe.
Itakuwa ni kubwa. Yeah.
Kwa hiyo ni Wasafi.
Majizo yuko moto.
Yupo moto sasa hivi. Ameamua, ameanza kuchukua vyuma tu.
Ameamua.
Kwa hiyo anatembea sana.
Ni chuma juu ya chuma.
Kwa hiyo Bidaza ni bana B12 B12 kaondoka bana Clouds.
Kaondoka bwana.
E bwana, wewe unaweza ukadondosha maoni yako hapo hivi chini kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea leo kwamba yule jamaa bwana akaondoka. Dropisha comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.